There was drama at the Panafric Hotel in Nairobi after the police barred EALA Member of Parliament and former Kamukunji legislator Simon Mbugua from addressing the media. According to the hotel management, they had received a directive from the police not to allow Mbugua to address the media at the hotel, despite the legislator having fully paid to be facilitated with the venue. Mbugua, however, addressed the media from outside, where he claimed that his life was in danger and that Interior Principal Secretary Karanja Kibicho was behind his woes.
To the freedom of expression. What happened to the freedom of expression in this country? This is what we are saying. That guy is saying that he's receiving orders from above. Yeah? He's saying that he's being called by his bosses. This is the same guy who arrested me. He's the investigating officer. He's being used by Kamwende and Kibicho. These are the people. This is the guy. This man, these are the people who arrested. You can arrest me. What wrong have I done? What wrong have I done? What have I done? Why are you being used? These are police officers. They are being used. Ni kuja kushtumu na kuwaomba wabunge, hata kama ni mswada uletwe bunge, kuwe na njia mwafaka ambayo kama unataka kushika mbunge usimshike kama chokoraa barabarani. Muite, manake ni kiongozi, muandikishe taarifa, fanya uchunguzi, kwa sababu kama juzi waliponishika walikuwa wanataka kuniweka kwa siku 7 ili wafanye uchunguzi. Kwa nini ushike mtu kwanza kabla hujafanya uchunguzi? Na kesi yangu ni kesi very unique. Wale ambaye wanatafutwa wamewekwa kwenye mitandao, wanajulikana, wale watu 4 ama 5. Kumewekwa bounty, kumewekwa pesa shilingi 500,000 ukimwona huyu muripoti. Mimi sijaona picha yangu kama Mbugua. Kwa hivyo kile kitu nasema, hii ni intimidation. Hii ni njia ya intimidation kwa wanasiasa, ili kuonyesha, waonyeshe polisi waonyeshe kwamba wanafanya kazi. Unajua, ukishika mwanasiasa watu wanaona polisi wanafanya kazi, lakini hakuna kazi wanafanya hawa.